Klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika imetangaza rasmi kumrudisha kikosini hapo aliyekuwa mchezaji wao Tuisila Kisinda ambaye aliuzwa kunako klabu ya RS Berkane misimu miwili iliyopita. Tuisila Kisinda anaungana na klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika ikiwa ni mara yake ya pili mara baada ya kusajiliwa katika misimu kadhaa hivi iliyopita na kuuzwa kunako klabu ya RS Berkane. Sasa kurejea kwa Tuisila Kisinda kumeonyesha furaha kwa mashabiki mbalimbali wa klabu hiyo, lakini pia hata wapenzi wa soka wamefurahi kumuona Tuisila Kisinda akirejea kunako klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Sasa tumemtafuta mmoja kati ya kiongozi wa klabu hiyo na kumuuliza ni kwa namna gani imefikia hatua mpaka wamekubali au wamechukua maamuzi ya kumrejesha Tuisila Kisinda kunako klabu hiyo kutokea kule RS Berkane. Je, ilikuwa ni maamuzi ya mwalimu kumhitaji au ni mapenzi tu ya viongozi wa klabu hiyo ambayo wamechukua na kumrudisha Tuisila Kisinda kunako mabingwa hao wa ligi kuu ya Tanzania bara, Dar es Salaam Yanga Afrika?
Lile ambalo mwalimu analihitaji ili mwisho wa siku tuweze kuwa na swali la kuuliza. Vinginevyo utakuwa hauna swali kama unafanya kazi management, alafu mwalimu anahitaji X, huwa unampa Y, alafu mwisho anapata less than what you are supposed to get, unashindwa kumuuliza maswali. Lakini kama anapata less na kile cha kihitaji alipewa, then unakuwa na uwezo wa kuhoji, kwa sababu ndio binadamu ulivyo.
Na Kawemba, mpaka kufika jana ukimjumlisha na Tuisila Kisinda mmefikisha idadi ya wachezaji 14.
Unahoji pale unapoinvest.
Pengine hapo tusaidie, wawili wataachwa kwa maana ya zile kanuni za TFF kwamba wachezaji 12 wa kigeni, ama hii imekaje kaje, Saad Kawemba?
Kwetu hilo kwanza nataka tuelewane vizuri. Klabu inaweza kusajili hata wachezaji milioni au hiyo haina tabu kabisa. Itawasilisha wangapi kwenye shirikisho, hiyo ni swala lingine. Sasa sisi kama tumesajili hawa wanakuwa ni mali ya kwetu, alafu wangapi tunapeleka kwenye shirikisho ni swala ambalo tayari tulishafanya maamuzi wapo kwa shirikisho, kwa sababu sisi tulikuwa kiufundi ni kwamba wakati za mechi zetu za mazoezi kwa mechi hizi sisi tunazicheza za ni closed door, kwa hiyo haziko wazi kwa watu wengi. Sasa through that tumepick some injuries na inaonekana kabisa hizi injuries haziwezi kutupeleka vizuri, kwa hiyo ikabidi lazima tuwe na replacement kwa haraka zaidi ili tuweze. Sasa inawezekana haziko wazi huko nje, lakini ndani ya management sababu tuna access na hilo, sisi tunakuwa tunafahamu, na mwalimu anakuwa kwenye benchi inasema, daktari anasema hapa tutahitaji miezi mitatu, hapa tutahitaji nusu mwezi, hapa tutahitaji muda huu. Sasa kipindi hicho ambako tunamuuguza huyo tunafanya nini? Sasa lazima tufanye maamuzi, na ndio haya yaliyotumika. Kwa hiyo hao wengine wote ni mali ya klabu, wote wataendelea kuwepo, watahudumiwa na klabu, watatibiwa na watafanyiwa kila kinachowezekana ili waweze kurudi mchezoni. Dirisha dogo itakuwa sawa sawa.
Jicho langu la kiuandishi limebaini kwamba Kambole pamoja na Yakuba hawa ndio ambao panga limewapitia.
Na kwa bahati nzuri sana tutumie maneno, sio maneno makali, maneno malaini. Hakuna ambaye anapanga panga, maana yake unaondolewa ndani ya klabu ya Yanga. Ni kwamba unakuwa tunafanyia soft landing, kwamba lazima tukuwekea afya yako inakuwa salama ili uweze kuendelea kufanya kazi yako. Kazi ya mchezaji kucheza mpira. Sasa hivi kucheza mpira mchezaji akiwa mgonjwa, lazima tuhakikishe kwamba wachezaji wetu wanakuwa katika afya inayokubalika, daktari approve kwamba sasa hapa tunaweza tukaenda, na wao wawe na furaha ya kucheza huo mchezo wenyewe na kupata maisha yao yaendelee.
Sasa bila shaka amesikika uzuri kabisa Saad Kawemba na kwa utulivu mkubwa kijibu maswali kwa kile ambacho wamekamilisha hasa katika pilika pilika za usajili baada ya dirisha lile kufungwa, na Tuisila Kisinda ndio mchezaji ambaye aliongezwa katika namba ile ya wachezaji ambao watakwenda kuiwakilisha Yanga katika msimu huu. Sawa sawa bwana. Na umesikia hili swala la idadi ya wachezaji 14. Wawili ambao wapo, kuna ambao wanaendelea na matibabu, lakini wao wana uwezo wa kusajili hata wachezaji milioni 1 mpaka 100. Watajua wenyewe tu jinsi ambavyo watawatumia na jinsi ambavyo watakwenda kuwasajili. Lakini swali kubwa ambalo linabaki hivi sasa ni baada ya Tuisila Kisinda kurejea katika uzi ule wa Young Africans katika nafasi za mawinga. Nafahamu kuna pilika pilika zilikuwa zinaendelea pale.
Yeah.
Pengine bado waliona Yanga wanahitaji kuwa na mtu mwingine katika eneo la winga wa kulia. Inawezekana.
Nafikiri ni kwa sababu ya wengine, sio kwamba waliokuwepo hawakuonesha kile kiwango kile cha juu sana.
Jezi Moloko anafanya vizuri kwa work rate yake uwanjani, kasi yake anawapa Yanga kitu kingine tofauti. Issue ni kwamba anapokosekana na kabla, of course, ukichukulia labda msimu uliopita alivyokuwa akikosekana labda Jezi Moloko, afu unaona, nafikiri mimi kwangu mimi Crispin Ngushi, Diki Ambundo bado hawakuonesha ile namna ya kusema sasa Moloko ikikosekana hii jezi sisi tunaichukua mazima kabisa. Kuonesha ile Faridi alikuwa in and out, muda mwingine anacheza fullback wa kushoto, muda mwingine attacking midfielder, ni kama pile ile namba hajaiwekea cement kabisa kwamba hii mimi ni ya kwangu. Kwa hiyo Yanga mikono yao imelazimishwa kwamba okay, basi inabidi tuwe na option zaidi, sije tukakaa muda ambao tunaona akikosekana mtu fulani sehemu nyingine labda tukawa tuna wasiwasi. Wanataka kwamba yani hata mtu akikosekana yule lazima anamwambia daktari, naomba nipone haraka ili nirejeshe namba yangu. Nafikiri siku zote wanasema the more the merrier. Unapokuwa na wachezaji wengi wazuri ni beta, kwa sababu ushindani unakuwa mkubwa sana wa kuania namba, na kama ushindani unakuwa mkubwa baina ya mchezaji na mchezaji, maana yake standard ya wachezaji inakuwa inapanda, hakuna mtu anayetaka kukaa benchi. Kwa kama unaona hamna mtu anayetaka kukaa benchi, automatically kikosi kinakuwa bora.
NBC Premier League.